Kwanza nipende kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan
Mm.
ambaye ametuona ndani ya kata yetu ya Chirurumo na vijiji vyake.
Mm. Mm.
Hapa tuko kwenye mradi wa vyoo Tontela.
Mm.
Kweli nipende kumpongeza na kumshukuru na kumtia moyo kwamba yeye ni mama mchapakazi, yuko vizuri, na hata mikono yake aliyoiteua iko vizuri. Kwanza wewe mwenyewe katibu tawala uko vizuri, nimeona umeshika na tepu kabisa kumwakilisha mama kwamba je, kazi iko sawasawa na mama anavyoagiza, maana mama anatafuta hela usiku na mchana. Kazi ikienda tofauti, ina maana tunamrudisha mama nyuma, tunamfedhesha. Lakini uko vizuri na tepu yako hiyo. Mungu akubariki kwa kazi ulionayoifanya. Pata miradi mingi, yani ndani ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake wa miaka kadhaa hii michache tu, nimepata mamilioni ya hela, milioni 40, nikaja kupewa milioni 80, nikaja kupewa milioni 25, nikaja kupewa milioni 62, na akiwepo na mama hapa, yani mchapakazi, yeye alikuwa anashinda pale, huyu Regina Bieda ambaye ndiyo mkurugenzi wetu wa Momba.
Mm. Mm.
Alipotuunganisha, yani tuko vizuri, milioni 72, Tontela milioni 72, Kaonga milioni 20, yani fedha 500 na shule mpya unaenda kuiangalia, ni mama, ni ndani ya mama, ndani ya uongozi wa mama Chirurumo.
Milioni 500 na ngapi shule mpya.
Mm.
Yani huyu mama kwa kweli, yani salamu zimfikie kwamba Mungu amlinde na ambariki na ampe miaka mingi aendelee kuishi. Kweli anatii neno la Mungu kwamba mwanamke mwema huamka asubuhi na mapema kwenda kutafuta chakula ili watoto wale. Huyu mama halali kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo na mimi nampongeza na safu yote mliokuja, Regina Bieda halali kwenye miradi. Huyu mama sijui namna gani. Yaani katika wakurugenzi wanaokuja, huyu mama ni wajabu.
Mtu na nusu.
Kweli wakina mama tuko kazini, tunaweza.
Mm.
Bieda.
Mm. Hatari.
Na ukimpigia simu yani muda wote yupo tayari kwenye miradi halali. Kwa kweli huyu mama salamu zimfikie. Mungu ampe maisha marefu, na nyie katika safari hii Mungu aendelee kuwatia nguvu na awape moyo huo na awalinde, awafunike, tuweze kuifanya kazi ndani ya kumsaidia mama huyu Samia Suluhu Hassan.
Ninawapongeza sana. Mheshimiwa Diwani tunawapongeza sana.
Asante.
Mwenyekiti tunawapongeza sana, viongozi wa chama tunawapongeza sana. Kwa sababu ukiona nguvu za wananchi zinadhihirisha dhahiri kwamba kuna uhitaji wa hili jambo. Ukiona wananchi wamehususa mradi, unasema au walikuwa hawataki au hawakupenda. Lakini ukiona wananchi wameweka nguvu zao, maana yake ni kwamba mradi wanaupenda na mradi wanautaka, lakini wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kutafuta fedha kule na kule. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza sana. Lakini eneo lingine tumekagua mradi. Mradi umetekelezwa vizuri. Lazima niwapongeze, hongereni sana. Mradi ni mzuri na nimepitia, nimeona kuanzia kwenye kichomea taka, vyoo, vipimo vya vyoo viko sawa sawa, vyumba, kwa sababu kuna maeneo mengine tumepita panatakiwa mita 2, pana 1.5. Sijui umeelewa? Sasa kwenye mita 2 sisi hela zimetoka za mita 2, wewe unatuwekeaje 1.5? Maanake pale umeshatupiga pale changa la macho, wanasema Waswahili. Kwa hiyo tunajiridhisha vipimo haswa kwamba kweli hiki ni kweli kimefanyika au hakijafanyika. Kwenu vimefanyika vyote. Kwa hiyo sisi tunawapongeza. Lakini ambacho tu sijaridhika nacho ni kimoja, ni spidi ya ujenzi. Niwaombe sana muongeze spidi ili huduma hii iweze kusaidia. Nimeingia pale kwenye chumba cha kujifungulia, nimemkuta mama pale. Sasa tayari fedha zimeshakuja za kutatua hiyo changamoto, maana yake zinatakiwa zikimbie.
Ndiyo.
Kimbieni. Tunajua kuna changamoto kutekelezaji wa miradi ya force account, kuna changamoto. Mara fundi umemuita leo, kesho amekimbia, wako anacheza cheza kama kambale hivi. Kimshika ameondoka hivyo. Lakini mimi naona nimeona pale kwa anaendelea, nafikiri kwa sasa mtamaliza. Kwa hiyo endeleeni kumkazania, lipeni malipo kwa wakati. Nimesikia, nimeona hapa hakuna changamoto ya malipo, kwamba hakuna mkwamo wa malipo. Si ndio jamani? Au mkwamo upo? Haupo mkwamo wa malipo. Mkirequest malipo yanakuja vizuri, hana shida. Kwa hiyo mimi niwapongeze mkurugenzi na kupongeza na timu yako kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, timu ya mainjinia na wataalamu wote hata wa hapa. Lakini eneo lingine mimi nikija kwenye zahanati kama hivi sichi kuangalia tu majengo, huwa naenda kuangalia bidhaa zetu.
Sawa.
Nimeenda kukagua namna gani dawa zetu zinatunzwa, kwa sababu ni maeneo mengine ambayo huwa tunapigwa sana. Nawaambieni kwamba store nimeikuta iko vizuri. Mpangilio ule ambao serikali imeelekeza dawa zitunzwe nimekuta ndio unavyopangwa.
Kuna changamoto kidogo tu ambazo tumeshawaelekeza na ni vya kubadilisha, vya kubadilisha na kushauri. Tumewashauri ni vidogo sana ambavyo wakirekebisha tutakuwa sasa na ile package nzima ya namna ambavyo tunatunza dawa na vifaa tiba kwenye eneo letu. Kwa hiyo mimi niwapongeze na mpokea salamu za Mheshimiwa Rais kwamba anawapenda na ataendelea kuleta mahela ya kutosha kwenye kata yenu. Kubwa ni msimamie, muonyeshe jitihada za kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ameleta, basi tupambane pamoja pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono serikali yetu kwa juhudi kubwa, kazi kubwa ambayo serikali yetu imefanya. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru, niwaambie tu kwamba niko tayari kwa ajili ya kuendelea na mradi mwingine.